Upako wa Roho Mtakatifu.
That is the message that God has put in my heart.
Huo ndio ujumbe ambao Mungu ameweka kwa moyo wangu,
That's the message that God has spoken to me concerning our church this year.
na huo ndio ujumbe Mungu ameweka kwa moyo wangu kuhusu kanisa la mwaka huu.
The Bible says, you anoint my head with oil.
Biblia inasema umetia mafuta kwa kichwa changu
My cup runs over.
na kikombe changu kimefurika.
That is the book of Psalms 23, verse number 5b.
Ni katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 5b.
Then 1 John chapter 2, verse number 20.
Alafu kitabu cha Yohana wa pili mlango wa 3:20.
The Bible says, but you have an anointing from the Holy One, and you know all things.
Ya kwamba uko na Biblia inasema uko nao upako kutoka kwa yule mtakatifu na unajua mambo yote.
On last Sunday,
Jumapili iliyopita
we said that this is the greatest desire
tulisema ya kwamba hii ndio tamanio iliyo kuu,
should be in a spirit of a human being,
ndio tamanio kuu inayofaa kuwa katika moyo wa mwanadamu,
especially believers and Christians.
sana sana waaminio na Wakristo.
We saw a journey of Elijah and Elisha,
Tuliweza kuona safari ya Elisha na Eliya,
the journey of quest of the anointing,
na tukaona safari ya kutafuta upako
the journey of hunger for the anointing.
na safari ya njaa ya kutafuta upako.
Elisha could not leave Elijah
Na Elisha angemwacha Eliya
because he knew what was happening in the life of Elijah.
sababu alifahamu kile kilichokuwa kinafanyika katika maisha ya Eliya,
And he knew what Elijah had and carried.
na alijua kile Elija alibeba na alikuwa nacho.
Elijah was a prophet mightily anointed of God.
Eliya alikuwa ni nabii aliyekuwa anatumiwa sana na amepakwa na Mungu sana,
We call him the prophet of fire
na aliweza kuitwa nabii wa moto
because of the power of the anointing that was operating in his life.
kwa sababu ya nguvu na upako uliofanya kazi juu yake.
Then Elisha desired such an anointing.
Na sasa Elisha akatamani upako kama ule.
And when Elijah was taking the journey,
Na wakati Elija alianza safari,
his final journey on earth,
akiwa katika safari yake ya mwisho hapa duniani,
Elisha could not let him go alone.
Elisha angemwachilia akaende peke yake.
He desired an inheritance.
Yeye alitamani kuweza kupata urithi.
And Elijah asked Elisha,
Na Eliya akamuuliza Elisha,
what would you like, because I'm going?
ni kitu gani ambacho ungetaka kwa sababu ninaondoka?
And I believe that Elijah was a rich man.
Ninaamini ya kwamba Elija alikuwa ni mtu mtajiri,
I believe that he had a lot of material belongings.
na ninaamini ya kwamba alikuwa na vitu vingi ambavyo ni vya kuonekana.
I believe he had horses by those days,
Ninaamini labda alikuwa na farasi siku zile,
because the horses were termed to be with people that were rich and prophets.
kwa sababu katika zile siku watu ambao walikuwa ni manabii na matajiri walikuwa na farasi,
And therefore they traveled all over with horses.
na kwa hivyo walikuwa wanasafiri wakienda sehemu tofauti wakitumia farasi.
But Elisha said, I want the double portion of your spirit.
Lakini Elisha akasema, mimi ninataka upako maradufu wa Roho wako.
What a great thing that Elisha desired.
Je, ni kitu gani kikuu ambacho Elisha alitamani?
It was the power of the anointing.
Alitamani nguvu za upako.
I want you to understand, anointing is the greatest experience anyone could ever have in life.
Ninataka uelewe ya kwamba upako ndio kiwango kikuu cha mambo unaweza pata katika maisha.
Nothing in this world that is greater than anointing.
Hakuna chochote duniani hapa kinachozidi upako.
And this is being made a permanent host of the power of the Holy Spirit.
Na hii ni kufanywa ya kwamba utaweza kuwa mwenyeji wa nguvu za Mungu milele,
Being made a carrier of grace and anointing and the power of God.
na uweze kuwa mbebaji wa nguvu na upako na neema za Mungu.
John chapter 2, verse number 20, the place that we have read, First John chapter 2, verse 20.
Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 mahali ambapo tumesoma.
Chapter 2, verse number 20, the Bible says, but you have an anointing
Mstari wa 20 Biblia inasema ya kwamba uko na upako kutoka kwa aliye mtakatifu.
from the Holy One. In other words, that anointing dwells in you.
Kwa maneno mengine ni ya kwamba upako huu unaishi ndani yako.
John was speaking to a certain believers or people that were born again,
Yohana alikuwa ananena kwa watu ambao walikuwa wameamini,
that had already had the experience of the power of the Holy Spirit.
ambao walikuwa wameweza kupokea kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
But Anointing in them.
Ya kwamba sasa ilikuwa imefanyika, walikuwa na upako juu yao.
Listen to me.
Nisikilize,
Anointing comes after the reception of the Holy Spirit.
upako huja baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
And therefore, these are the saints that who have already had been filled of the Holy Spirit.
Na kwa hivyo haya yananenwa kwa watu ambao tayari walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu.
To they that are under my voice today,
Kwa wote walio chini ya sauti yangu siku ya leo,
I want you to know that the anointing comes after the infilling of the Holy Spirit.
nataka tujue kwamba upako huja baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
In this first Sunday of the year 2024,
Na kwa hii Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2024,
I want to create also desire for the baptism of the Holy Spirit.
ninataka kutengeneza hamu na tamanio la kujazwa na Roho Mtakatifu.
Because it is after the anointing, or after the power of the Holy Spirit comes upon us,
Ni kwa sababu ni baada ya nguvu za Roho Mtakatifu kuja juu yetu,
we become a host of the anointing.
sasa tunakuwa wenyeji wa upako na tunaweza kutembea kwa upako na tunafanya kazi kwa upako, tunahudumu kwa upako, tunaimba kwa upako, tunahubiri kwa upako,
We walk by anointing. We work by anointing. We minister by anointing. We sing by anointing. We preach by anointing. We do our businesses by anointing.
tunafanya biashara zetu kwa upako.
Everything in us is characterized by anointing.
Chochote ambacho tuko nacho kina tabia ya upako.
The greatest thing that we need in this life is anointing.
Kile kikuu sana tunahitaji katika maisha haya ni upako.
It is the greatest experience that one can experience.
Hiyo ndio kitu kikuu sana ambayo tunaweza tukapokea,
But living by anointing,
lakini ni kuishi katika upako, kutembea katika upako, kufanya kazi katika upako.
walking by anointing, working by anointing, there is great achievement.
Kuna mambo makuu tutaweza kupata, tunaweza kutimia kwa njia kuu, na tutaweza kupata ushindi usio wa kawaida, tutapata upenyo usio wa kawaida, tutaweza kupata kibali kisicho cha kawaida, tutaweza kuwekwa mahali ambapo sio pa kawaida,
There is great fruitfulness, uncommon victories, uncommon breakthroughs, unusual favors, unusual establishments, uncommon dreams and uncommon visions,
tutaweza kuinuliwa kwa ndoto na maono yasiyo ya kawaida,
uncommon
Ya kwamba kile ambacho hakitakamilika kitaondoka.
We are the host of one that will come forever for us.
Sisi ni wenyeji wa kile ambacho kitakuja milele, na huu ndio upako.
And this is anointing. Anointing will never die.
Upako hautakufa, upako hautaondolewa, upako hautaishiwa na utukufu.
Anointing will never fade away. Anointing will never lose the glory. That is why even after Elisha dying,
Na ndio sababu hata baada ya Elisha kufa,
a man who was dropped into his grave
mtu ambaye aliangushwa katika kaburi lake aliweza kufufuka,
got resurrection because anointing was still living.
kwa sababu upako bado ulikuwa unaishi.
I want to prophesy that what you are receiving this year, it will carry you to the end.
Ninataka kutabiri ya kwamba kile unachopokea mwaka huu kitakubeba hadi mwisho.
It will not fade away.
Haitaweza kuishiwa na utukufu, haitaweza kukauka.
It will not go dry. It shall turn to be a river of your life.
Itakuwa ni kama mto katika maisha yako,
And you shall live evolving and evolving, evolving to the final day.
na utaishi ukibadilika, ukibadilika hadi siku ya mwisho.
Lift up your hand and say, this is what I want in life.
Inua mkono useme, hiki ndicho nataka katika maisha yangu, hiki ndicho natamani katika maisha yangu.
This is what I desire. This is what I want in this life. Elisha, the journey of Elisha and Elijah.
Safari ya Elisha na Eliya,
Elisha desired to it desperately.
Elisha aliweza kutamani sana,
And when he went closely with Elijah,
na wakati alipotembea kwa karibu na Eliya, na wakati Eliya alipochukuliwa,
when Elijah was taken away, Elijah received the double portion of the anointing.
Elisha akapokea nguvu maradufu za Elija.
That was another beginning of the life of Elisha.
Na huo ulikuwa ni mwanzo mwingine wa maisha ya Elisha.
Every time you get an anointing,
Kila wakati unapopata upako,
it signifies another beginning of your life.
huwa inaonyesha mwanzo mpya wa maisha.
To they that have never been filled of the Holy Spirit,
Kwa wale ambao hawajawahi jazwa na Roho Mtakatifu, unahitaji Roho Mtakatifu sana,
you need it desperately so that your life may take another beginning.
na ili maisha yako yaanze mwanzo mpya.
Whoever that walks with anointing,
Yule ambaye anatembea kwa upako, yeye anafanywa upya kila siku,
he is renewed every day. He is rejuvenated every day.
yeye anaburudishwa kila siku.
That anointing dwells in you
Huo upako unaishi ndani yako na unafundishwa mambo yote.
and teaches you everything. We need anointing.
Tunahitaji upako.
This year I need anointing.
Mwaka huu unahitaji upako, unahitaji upako zaidi, upako zaidi katika jina la Yesu.
More of the anointing. More of the anointing. In the name of Jesus. The priority of every believer in this year
Mambo ya kupewa kipao mbele ya mwaka huu kwa kila mwaminio, sio magari, sio mashamba, sio kuolewa, sio saa,
is not cars. It is not gardens. It is not marriage. It is not plots. It is not maisonette.
sio manyumba makubwa,
But the greatest thing that we can receive this year
lakini kile kikuu tunapofaa kupokea mwaka huu ni upako, ni upako, ni upako, upako wa Roho Mtakatifu.
is anointing. It is the anointing. It is the anointing. The anointing of the Holy Spirit. And when we receive anointing,
Na tutakapopokea huu upako,
this is all about the kingdom spiritual wealth.
hii ni kuhusu tu mambo ya ufalme ya utajiri wa kiroho.
Anointing is the spiritual wealth of the kingdom.
Au upako ni utajiri wa kiroho wa ufalme.
Therefore, when you are anointed, everything will be rearranged.
Na kwa hivyo wakati umepakwa, na kila kitu kitaweza kupangwa tena na kitaanza kufanya kazi kwa wema.
And it will work for your good. Everything will be rearranged.
Kila kitu kitaweza kupangwa upya
And it will work for your advantage.
na Bwana.
He will not force himself.
Yeye hataweza kujisukumia kwa mtu.
To they that hunger,
Kwa wote ambao wanajaa, yeye ako wazi.
he is open. To they that thirst, he is ready.
Wote ambao wako na kiu, yeye ako tayari.
God is a democratic God.
Mungu ni Mungu wa demokrasia.
This is the prayer of my heart.
Hili ndio ombi la moyo wangu.
Every one of us will hunger for this.
Kila mmoja wetu atakuwa na njaa ya hili.
Your life will change only because of anointing.
Maisha yako yatabadilika kwa sababu tu ya upako.
The mindset will change only because of anointing.
Mawazo yako yatabadilika kwa sababu ya upako.
Your emotions will change only because of anointing.
Hisia zako zitabadilika kwa sababu tu ya upako.
Your aspiration will change
Matamanio yako yatabadilika kwa sababu ya upako.
only because of anointing. Dreams will change only because of anointing.
Ndoto zitabadilika kwa sababu ya upako.
Your visions will change only because of anointing.
Maono yako yatabadilika kwa sababu ya upako.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lift up your hand and say, I need anointing this year.
Inua mkono wako useme, nahitaji upako.
There are people that have lived without dreams and visions.
Kunao watu wameishi bila ndoto na bila maono.
After the anointing, even the dreams come.
Baada ya upako, hata ndoto zinakuja, maono yanakuja baada ya upako.
The visions come after the anointing. Listen to me.
Nisikilize.
Saul of the Bible was nothing.
Sauli wa Biblia alikuwa bure.
He was just a father, a son of a farmer.
Yeye tu alikuwa mtu ni kijana wa mkulima.
But when the power of the Spirit came upon him,
Lakini wakati nguvu za Roho wa Mungu zilikuja juu yake,
he transformed to be a new person.
aliweza kubadilishwa akawa mtu mwingine,
And he became the first king of the children of Israel, of the nation of Israel.
na akawa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli.
That is what the anointing can do.
Hivyo ndivyo upako unavyofanya.
You do not know yourself yet.
Wewe bado haujajijua, lakini baada ya upako utaweza kujijua.
But after the anointing, you will know yourself. Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
And I'm speaking
Kuzaa kwako, katika kuzaa kwako hazitaweza kucheleweshwa kwa sababu ya upako.
The productions will not be delayed because of the anointing. And if there be a curse of barrenness,
Na kama kuna laana ya utasa itafanyika kama kwa Sara, hata katika uzee utaweza kuwa wa kuzaa, utaweza kupata mazao kwa sababu ya upako.
it shall happen like Sarah. Even at the old age, you will be fruitful because of the anointing. It shall happen like Mary the Virgin.
Itafanyika kama kwa Mariamu aliyekuwa bikira.
Some miracles will be unexplainable.
Miujiza mingine haitaelezeka,
You will not be able to tell it all.
hautaweza kuelezea yote.
You will only say it is the power of the Holy Ghost.
Utasema tu ni kwa sababu ya nguvu za Mungu.
It is the anointing. I do not have the words to tell, but it is the power of God.
Mimi sina maneno ya kueleza, lakini ni kwa sababu ya nguvu za Mungu.
I'm speaking wisdom.
Ninanena hekima.
Some things that will go through your life,
Mambo mengine ambayo umeyapitia kwa maisha
you will not have words to explain.
hautakuwa na maneno ya kuelezea.
You will only say this is a miracle.
Utaweza tu kusema huu ni muujiza, huyu ni Mungu aliye anayefanya kazi, lakini ndani ya moyo wako utajua ni mkono wa Bwana juu ya maisha yako, ni mkono wa Bwana juu ya maisha yako, ni mkono wa Bwana juu ya maisha yako, na huo ndio upako.
This is God at work. But deep within you, you will know it is the hand of God upon my life. It is the hand of God upon my life. It is the hand of God upon my life. And that is anointing. Lift up your hand and say, I need anointing.
Inua mkono useme, nahitaji upako, nahitaji upako.
I need anointing. Efficiency.
Bidii ya kukamilisha.
God is releasing a very uncommon grace of efficiency.
Mungu anaachilia neema isiyo ya kawaida ya kukamilisha.
You are employed.
Wewe umeajiriwa kama mimi, nisikilize,
Like my brother here. Listen to me. You shall be efficient.
utakuwa na bidii ya kukamilisha hata kile ambacho unafanya.
Even what you are doing. Tell your neighbor, you shall be efficient.
Ambia jirani yako utakuwa na bidii ya kukamilisha,
And efficiency comes with also with excellence.
na hali ya kukamilisha inakuja na hali ya kukamilika.
Sio tu kumaliza for the sake of it.
Hautamaliza tu ndio umalize,
Not because just of the sake of it.
sio tu kumaliza kwa sababu ya kumaliza.
It shall be good.
Itakuwa tu ni kitu ambacho ni kizuri.
Even when you are completing, it shall be good.
Hata wakati unapokamilisha itakuwa umekamilisha vyema.
Please tell your neighbor, it shall be written excellent.
Ambia jirani yako kwamba itaandikwa imekamilika vyema,
Excellent. It not, yani tokurekia tu.
sio tu kumaliza pekee.
Mnanielewa vizuri wapendwa? Sio tu kumaliza, lakini itajulikana imefanyiwa kazi kwa wakati wake na imemalizika vyema kwa sababu ya uwezo wa Roho wa Bwana.
Yes. Amen.
Inua mkono na useme, ninahitaji upako wa Roho Mtakatifu.
Ninahitaji upako wa Roho Mtakatifu.
Every assignment,
Kila kazi ambayo utapata haitaweza kucheleweshwa.
it shall never delay. Every assignment, you will get a speed
Kila kazi utaweza kupata
of accomplishing it,
kasi ya kuikamilisha,
and with a lot of excellence and perfection.
na utaikamilisha kwa njia nzuri sana.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
The other thing, characteristic of anointing number 3 is might.
Jambo hilo lingine la kuonyesha mahali kuna upako ni nguvu.
Might. Somebody say together with me, might.
Might.
This is the realm of possibilities.
Hii ni katika maeneo ya kuwezekana.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Naweza fanya mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
It is the realm of possibilities.
Ni katika eneo la mambo kuwezekana.
There is nothing that is will be impossible with God.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani na Mungu.
All things are possible with God.
Mambo yote yanawezekana na Mungu.
By anointing, God makes us to be in his realm.
Kwa upako Mungu anatufanya tuingie katika kiwango chake,
And the realm of possibilities.
na tunaingia katika kiwango cha mambo kuwezekana.
There is nothing that shall be too hard for you to accomplish.
Hakuna kitu kitakuwa kigumu sana kwako kuweza.
You shall live a life of possibilities.
Utaishi maisha ya uwezekano, kama vile Paulo anavyosema,
Just like what Paul says, I can do all things through him that strengthens me.
naweza fanya mambo yote kupitia kwake anitiaye nguvu.
The secret is anointing.
Siri ni katika upako.
The secret is anointing.
Siri ni katika upako.
The secret is anointing.
Siri ni katika upako.
When
Ya upako.
The Bible says in the book of 1 Samuel chapter 10 verse number 1.
Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza.
1 Samuel chapter 10 verse number 1.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza.
The Bible says, then Samuel took a flask of oil
Ya kwamba Samueli akachukua pembe ya mafuta
and poured it on Saul's head
na akaweza kuimwaga juu ya Sauli
and kissed him,
na akaweza kumtia mafuta na akamwambia,
saying, has not the Lord anointed you as a leader over his inheritance?
na je, Bwana hajaweza kukuteua na akakutenga uwe mfalme juu ya uzao wake?
This is God anointing Saul.
Na huu ni wakati ambapo Mungu alimtia mafuta Sauli.
Saul was the first king of Israel.
Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli.
And you remember what happened.
Na unakumbuka nini kilichofanyika?
After they got inhabiting the land of promise,
Baada ya wao kuwa wameingia katika nchi ya ahadi, wakati ule kulikuwa wanaongozwa na waamuzi,
judges were ruling. The final judge and prophet to rule Israel was Samuel.
na yule mwamuzi aliyekuwa mwisho kuongoza Israeli alikuwa ni Samueli.
Then the people of Israel came to Samuel the prophet and judge and priest,
Na wana wa Israeli wakaja kwa Samueli ambaye alikuwa ni nabii na mwamuzi na alikuwa anawatabiria, na wakamwambia,
and said to him, we want to be equal to the other nations that surround us.
na sisi tunataka kuwa tu sawa na mataifa ya watu wengine wanaotuzunguka.
We want a king like these nations.
Sisi pia tunataka kuwa na mfalme kama hawa mataifa.
Then Samuel went to God
Naye Samueli akaenda kwa Mungu
and requested and told God what the Israelites were in need of.
na akaweza kumwambia Mungu kile wana wa Israeli walikuwa wanahitaji.
Then God said to Samuel that give them that what they want.
Na Mungu akamwambia Samueli, basi wapatie kile ambacho wanahitaji,
For when they have rejected you,
kwa sababu sio wewe wamekataa, ni mimi wamekataa pamoja.
they have also rejected me. But God was so gracious
Lakini Mungu alikuwa na neema nyingi
so that the king may not just assume to the office anyhow.
na ili kusiwe tu na mfalme ameinuka kuketi kwa kiti chake hivyo tu,
He had to anoint Saul so that he may rule according to his will.
ilibidi aweze kumtia mafuta Sauli ndio aongoze kulingana na mapenzi ya Mungu.
Then the Bible says that Samuel anointed Saul.
Na Biblia inasema ya kwamba Samueli akamtia mafuta Sauli.
But for a moment, let's look at the background of Saul.
Na kwa muda kidogo tuangalie nyuma na historia ya Sauli.
1 Samuel chapter 9, verse number 21.
Mlango wa Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza.
1 Samuel chapter 9, verse number 21.
Samueli wa kwanza mlango wa 9:21.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi:
After Samuel speaking to Saul about kingship,
baada ya Samueli kuongea na Sauli kuhusu ufalme,
this is what Saul said.
hivi ndivyo Sauli alisema.
But I'm not a Benjamite,
Na Sauli akasema, mimi si Benjamini
from the smallest tribe of Israel.
na mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli,
And is not my clan the least of all the clans of the tribe of Benjamin?
na jamaa yangu si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benjamini.
Why do you say such things to me?
Kwa nini basi kuniambia hivyo?
Saul was not ready to be a king.
Sauli hakuwa tayari kuwa mfalme.
The background dictated anything else.
Historia yake ilikuwa inasema kitu kingine tofauti.
This shows that Saul, a farmer's boy, because his father was a farmer,
Na hii inaonyesha Sauli ambaye ni kijana wa mkulima, kwa sababu baba yake alikuwa mkulima,
he was a very shy son.
alikuwa ni kijana ambaye ni mwenye haya.
He was a timid farmer's son.
Alikuwa ni kijana ambaye hajui kujitokeza,
He had no ambition or interest on national issues.
na yeye hakuwa anashughulika na mambo ya kitaifa kwa lolote.
But after the anointing,
Lakini baada ya upako,
great things happened to the life of Saul.
jambo kubwa likafanyika katika maisha ya Sauli.
He was transformed to another person.
Aliweza kubadilishwa, akabadilishwa akawa mtu mwingine.
He was energized
Aliweza kutiwa nguvu ili awe mfalme wa Israeli.
to be a king of Israel. He became another person altogether.
Aliweza kufanyika mtu mwingine kabisa.
Out of that, few things I want to declare.
Kutokana na hilo, mambo machache nataka kutangaza,
Because we relate our lives with what happened to many people that went ahead of us.
kwa sababu tunalinganisha
Person.
Kwa maneno mengine ni ya kwamba watu watabadilika na tuwe watu tofauti.
Life is script.
Maisha ni vile yameandikwa,
And you keep evolving
na utakaa ukibadilika
according to what God has written about you.
kulingana na kile Mungu ameweza kuandika kukuhusu,
Because there are books that are written about you
kwa sababu kunazo vitabu ambazo zimenakiliwa kwa sababu yako,
by the anointing of the Holy Ghost.
kwa upako wa Roho Mtakatifu.
That what that is written about you this year,
Na kile ambacho kimeandikwa kwa sababu yako mwaka huu hakitaweza kukupita katika jina la Yesu.
it will not bypass you. In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Bwana.
Saul became what he never thought.
Sauli akafanyika kile ambacho hakuwa anafikiria.
Listen to me.
Nisikilize,
You will become what you have never thought.
utafanyika kile ambacho wewe mwenyewe hujawahi fikiria.
Nĩgũkoragwo na kũnyuithio kĩũndũ.
Kunayo hali ya kufanywa ukunywe jambo fulani, uweze kunyweshwa kitu fulani.
Kũnyuithio kĩũndũ. None of these church elders came to me and told me that I want to be a church elder.
Hakuna mmoja wa wazee hawa wa kanisa ambao walikuja kwangu wakaniambia wanataka kuwa wazee wa kanisa.
Nĩ kũmũnyuithia ndamũnyuithirie kĩũndũ.
Ni kuwanywesha, niliwanywesha kitu.
Now you are church elders.
Sasa nyinyi ni wazee wa kanisa.
None of deacons
Hakuna yeyote wa mashemanzi
came to me and said, I want to be a deacon.
ambaye alikuja kwangu akaniambia nataka kuwa shemanzi.
Ndamũnyuithirie kĩũndũ.
Ni kuwanywesha, niliwanywesha kitu.
Kamunge, now you are a deacon.
Sasa Kamuge, wewe ni shemanzi.
Nĩ kũrĩ kũnyuithio kĩũndũ. Mũranjigua?
Kunayo hali ya kunyweshwa kitu.
Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
This year, there are people who will become what they have never thought in life.
Mwaka huu kunao watu ambao watafanyika kitu ambacho hawajawahi fikiria katika maisha.
There are people who become pastors.
Kunao watu ambao watafanyika wachungaji,
They have never dreamt of becoming one.
hawajawahi fikiria ama kuota wakiwa wamefanyika, lakini watanyweshwa kitu na watakuwa wachungaji.
No nĩ makanyuithio kĩũndũ na watakuwa wachungaji. Inua mkono na useme haleluya.
Haleluya!
Ũyũ nĩ mwaka wa kũnyuithio kĩũndũ.
Huu ni mwaka wa kunyweshwa kitu.
Ĩra mũndũ ũngĩ eterera kũnyuithio kĩũndũ. Kũnyuithio kĩũndũ.
Ngojea unyweshwe kitu,
You will become.
utafanyika.
There are destinies that are carried by your leaders.
Kunao hatima ambazo zimebebwa na viongozi wenu.
Elisha's destiny was carried by Elijah.
Hatima ya Elisha ilibebwa na Eliya,
And until the time of impartation,
na hadi wakati wa kuweza kupokezwa,
Elijah had to remain until Elijah is going.
Elisha lazima angebaki hadi amuone Eliya akienda.
Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũnyuithio maũndũ.
Kunao wakati wa kunyweshwa mambo.
Na hata leo ninawanywesha. Inukeni chini ya uwezo wa nguvu za Roho wa Bwana.
Yes.
Sharabaza. You shall become what you have never imagined.
Utafanyika kile ambacho hujawahi waza.
This word is prophetic.
Hili neno ni la kinabii.
There are people that will rise
Kunao watu ambao watainuka zaidi ya mawazo yao.
beyond their imaginations. The people that will be favored
Kunao watu watapokezwa kibali zaidi ya nguvu zao.
beyond their efforts. There are people that will greatly prosper beyond their imagination.
Kunao watu watanawiri kwa njia zaidi ya vile wanavyowaza,
Praise the exceedingly great things, more than what we pray and more than what we have imagined.
ambaye anafanya zaidi ya vile tunavyoomba, zaidi ya vile tunavyowaza.
This is God we Go ahead and pray.
Sasa enda mbele na uombe, enda mbele na uombe, endelea kuomba.
Go ahead and pray. Go ahead and pray. Prayer provokes anointing.
Maombi huwa yanatibua upako, maombi huwa yanatibua upako.
Prayer provokes anointing. Today, pray yourself into this realm of grace.
Leo jiombee na ili uingie katika eneo hii ya neema.
Yes, pray yourself that you may enter into this realm of this prophetic word.
Jiombee na ili ukaweze kuingia katika eneo hii ya neno ya kinabii.
Pray yourself into this realm.
Jiombee ukaingia katika hii eneo.
Pray yourself into this grace.
Jiombee ukaingia katika hii neema,
We baptize ourselves into this realm of grace.
uweze kujibatiza katika eneo hii ya neema.
You are not born again.
Uko pale na hujaokoka,
This is the day of your salvation.
hii ndiyo siku ya wokovu wako.
This is the day of your salvation.
Hii ndiyo siku ya wokovu wako.
I'm calling you to Christ.
Ninakuita kwa Yesu.
Lift up your hand.
Inua mkono wako.
If you are not born again and you want to receive Jesus, the very beginning of the year, lift up your hand.
Kama haujaokoka na ungetaka kumpokea Yesu, mwanzo wa mwaka tu, inua mkono wako.
Thank you. If there isn't,
Kama hakuna,
you there, you feel that you need prayers,
je, uko pale na unahisi unahitaji maombi?
I just request you to come.
Ninakuuliza ukuje mbele.
You can shut it now.